Nitaenda kusema mambo machache. Ni sehemu ya kukusaidia na wewe unapokuja mbele za Mungu. Mbele za Mungu lazima utambue mambo ya msingi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa nyumbani unaomba, umepiga magoti, unapokuwa umefunga, unapokutana na jambo lolote, ufahamu wako unakuambia nini? Haya mambo yalitokea mitume, yalitokea manabii, yalitokea wafalme, na baada ya kuwatokea Mungu akajidhihirisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Hebu tutaenda kusoma ule waraka wa kwanza wa Yohana, itatusaidia kanisa, familia na maisha yetu ya kila siku. Unaposema nimeokoka, unaomba. Jumapili iliyopita tulifundishwa habari za sanamu. Asiyeamini. Tukafundishwa mtu asiyeamini anakuwa kama nini? Sanamu. Mtu asiyeamini anakuwa kama nini? Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa kama nini? Sanamu. Halafu huyo mtu anakuwa anajiloga yeye. Kwa hiyo akiwa sanamu maana yake ni giza. Hawezi kufanya jambo lolote la nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mtu hawezi kutoa msaada kwa mtu katika roho. Ila anaweza kaongea na mtu katika mwili, lakini katika roho hapenyi kwa sababu ni sanamu. Sanamu si roho. Amen. Hii mimbari unaiona hapa haiwezi ikaongea. Amen. Lakini anayesimama hapa anaitumia mimbari kuongea. Kwa lazima utofautishe asiyeamini na asiyetii ni mtu hatari sana kwenye ufalme wa mbinguni. Manake usipoamini na usipotii, manake hauwezi ukajibiwa hata siku moja. Utajibiwa tu kwa manyoka, yaani vitu vya ajabu ajabu. Kwa habari hizi tumezisikia kutoka kwake mwenyewe. Hatujasikia kwa mtu. Amen. Hatujasikia kwa nani? Kwa mtu yeyote. Tumezisikia kwake yeye mwenyewe, ambaye tunakwenda kwake, tunajihudhurisha kwake, kwamba Mungu ni nini? Ni nuru. Na kwake na zile habari tulizozisikia tukazihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe leo hapa unafanya nini? Unahubiriwa habari za kwamba Mungu ni nini? Ni nuru. Na kwake Mungu hakuna giza lolote. Hebu sema lolote. Hebu sema lolote. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapokwenda mbele za Mungu, hata ukiweka mkono kwenye kikapu cha sadaka, kama mkono wako una neno lolote, unajulikana. Yaani unapotoa sadaka, kama moyo wako una makunyanzi, kile kikapu kilichoko pale sio kikapu, kile kikapu. Hebu leta kimoja. Nataka tuwekane vizuri. Haleluya. Unapokuja sasa na fedha yako, unasema naenda kuiweka kwenye kikapu cha nini? Katika kile kikapu ni agizo, twende tukatoe nini? Sadaka. Ukifika pale ukiweka mkono, kama ni mwizi inakuskani jambazi. Kama umekula fungu la 10 inasema. Kama umerusha Kinasema. Ndio maana wakati mwingine naitaga watu wakati wa sadaka. Sasa usiogope ukaacha kuja. Hata ukikaa nitakuja. Yaani ukija tu ukasema nakuja kwa sadaka, yaani ukinipiga mgongo na kuita. Nafanya nini? Maana mimi nitakachoona kwako ni ishara ya giza. Sio ya nini? Maana kwake yeye unayemtolea sadaka hana nini? Hana giza. Kwa hiyo ukileta mkono wako kaingiza hapa, hata kama ni 100 nitakuita. Kuna kagiza, njoo tupatane. Ndio faida ya kutoa sadaka. Dhabihu. Utaitwa tu. Kama wewe ni wa Mungu utaitwa. Yaani hata kama asili yenu ni asili ya wizi, utaitwa. Hichi kikapu kitakuita. Yaani hata kama unateswa na ugonjwa, kikapu kitakuita. Ile sadaka itaongea, utaitwa. Haleluya. Kama kuna giza lolote, maana yeye hana giza. Kwa hiyo unapokuja kwake akiona ishara ya giza lolote, anakushtukia. Kuna nini? Ni kama mtu anapigwa shoti. Ile giza linamshtua. Huyu ni nani? Angalia kuna damu inachuruzika kwenye mikono yake. Kuna roho ya mauaji. Umu. Kama jana uliuria kidogo utasemwa. Kwa hiyo unapotoa sadaka, kwa nini Mungu anajua mambo yetu? Anayejua mambo yetu kwa sababu yeye kwake hakuna nini? Giza lolote. Hakuna. Na akasema mtu yoyote ambaye anatoa sadaka, maana unapotoa sadaka iliyo kamili, iliyo dhabihu, maana unashirikiana na nani? Na Mungu. Nisikilize, unashirikiana na nani? Usipotoa sadaka iliyo kamili, haushirikiani na Mungu, na wewe ni muongo. Kwa unachokitoa pale ni nini? Ni uongo, sio kweli. Sio kweli ya maisha yako, sio kweli ya baraka zako, sio kweli ya Mungu aliyekubariki wiki nzima. Kwa unajionyesha dhahiri mbele za Mungu wewe ni muongo. Hello? Punga mkono kama tunaelewana. Sasa wewe jipime uangalie. Tangu mwaka huu umeanza, ulipokwenda mbele za Mungu kutoa sadaka, ni mara ngapi umekuwa muongo? Bila hata mtu kukuambia wewe ni muongo, ila sadaka imeshakwambia wewe ni nani? Ni muongo. Angalia mkono wako, kiganja chako. Kiangalia hivi, kumbe ulishaikuwa muongo? Kumbe nilishawahi kukufanya muongo? Unisamehe. Maana alisema atakubariki kazi za nini? Lakini wewe ulifanya kazi, ulifanya mikono yako ambayo Mungu alibariki kwa nini? Uongo. Ulipozuilia tu sadaka kamili, ulifanya mikono yako kuwa uongo, kwamba Mungu ni muongo. Na unapotoa sadaka isiyo kamili, ukatoa ya uongo, basi na Mungu wako ni nani? Ni muongo. Kwamba hajakubariki, hajakutendea lolote. Kwa hiyo Anania na Safira walimfanya Mungu wa Petro ni muongo. Mungu wa Petro akakataa. Sasa Mungu wangu sio muongo. Leo tutajua leo. Alipofika mbele za Petro akafa. Sadaka ilimuua. Ikamfanya Mungu kwa nini? Na Mungu akakataa, yeye sio nani? Sio Mungu. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo. Unapoenda kutoa sadaka mbele za Mungu, unanung'unika, Ina maana wewe ni muongo. Ile sadaka inasema wewe ni muongo. Unapokwenda kutoa sadaka ndani yako hakuna utii, ile sadaka inasema wewe ni muongo. Unapokwenda kutoa sadaka yako unawaza mabaya, wewe ile sadaka inakusema wewe ni nani? Ni muongo. Yaani umekuja ibadani alafu unawaza kufa, ile sadaka inakwambia wewe ni muongo. Huyo unayemtolea sadaka ndani yake hakuna nini? Kwa hiyo yeye hapokeaji sadaka yenye giza, anapokea sadaka yenye moyo safi. Hapokei sadaka yenye moyo wa mashaka mashaka. Apokee sadaka ya mtu anayekata tamaa. Hapokei sadaka ya mtu mwenye manunguniko. Apokee sadaka ya mtu anayewaza kushindwa. Anapokea sadaka ya mtu mwenye imani kwamba mimi ninamwamini Mungu, nawe Mungu ni nuru, na mimi naitoa sadaka ya nuru ili na yeye anifanye kuwa nuru, ili tushirikiane naye katika maisha yangu. Mtu anayetoa sadaka kamili sio na makunyanzi kama ya Kaini anashirikiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa sadaka wakati moyo umekunjamana, haushirikiani na Mungu, na Mungu ashirikiani na wewe. Mbona nimetoa sadaka nyingi sana Mungu hajanikumbuka? Ataikumbukaje wakati haina ushirika na Mungu? Ndio maana akamwambia Kaini, Kaini mwanangu, ukifanya vyema utapata kibali, lakini usipofanya vyema dhambi iko mlangoni, giza liko mlangoni kukufungia kabisa usinione. Kaini hakuelewa. Akaona Mungu unaongea nini? Mimi najijua mwenyewe. Haleluya. Unapokwenda mbele za Mungu, nenda ukiwa na moyo mweupe, ili Mungu aone kwamba unataka ashirikiane na wewe. Ukiona mtu anatoa sadaka anabarikiwa, ameshirikiana na Mungu. Ukiona mtu anatoa sadaka anaponywa, ameshirikiana na Mungu. Yuko tayari kushirikiana na Mungu. Ukiona unatoa sadaka hali inazidi kuwa mbaya, umekataa kushirikiana na Mungu anayekubariki. Maana akasema aliye nacho anaongezewa. Kwa nuru kazi yake ni kung'aa gizani. Amen. Hata kama ukitoa sadaka kwa moyo mweupe, hata kama kuna kagiza kamejificha, kataonekana na Mungu hii nuru itaongezeka kwako. Haleluya. Kanisa la Kristo Yesu sio kanisa maskini. Sadaka ndio itakayokupa kushirikiana na Mungu. Ukisema unaenda kutoa sadaka na huko unawaza kufa, maana yake haushirikiani na nani? Huna ushirika wote na Mungu. Ni mahali pabaya sana. Ukisema unaenda kutoa sadaka yangu alafu umejaa manunguniko, unawaza kufa, eh? Yaani moyo wako umejaa uchungu, umejaa uchungu kama siki. Ina maana haushirikiani na Mungu. Unapoambiwa toa hili fungu la kumi la Mungu, unakataa. Maana haushirikiani na Mungu, na si wewe tu, na hata maisha yako na familia yako pia. Unapoambiwa chukua malimbuko haya ni ya Mungu, malimbuko ni ya Mungu, wewe unasema tangu lini Mungu amekula? Sasa angalia, itakukula hiyo limbuko, itakukula. Wewe unataka Mungu afanyeje sasa? Anajua shetani anakuandama, anajua ulimwengu unakuandama, lakini kaweka njia kukusaidia, lakini bado hautaki. Unataka Mungu ajitoeje?
Kwa hivyo mwanangu, toa fungu la 10, katika 1000 chukua 100. Si ndivyo? 100 tu mwanangu, yaani ili umkwepe adui. Yaani ni huruma ya hali ya juu, mbinu kubwa sana. Mwanangu, katika laki toa 10,000 tu. Usitoe shilingi 100,000. Katika laki mshahara wako wa 150,000, 200,000, toa hapo 20,000 tu. 180,000 kula. Unataka huruma ya namna gani huku duniani? Wewe unaona shida ni haraka kuliko ni Mungu, unaongeza giza badala nini? Ya nuru. Kwake amesema hakuna nini? Giza. Yaani kwake aliingii giza. Yaani hata ulipelekeje haliingii. Hebu sema haliingii. Sema haliingii. Na yeye ambaye ndani yake anatamani giza lisiingie ni yule anayetaka kushirikiana na Mungu. Haleluya. Ukiona mpendwa anashirikiana na mpendwa mwenzake, ujue kwake hakuna nini? Hakuna giza. Ukiona mpendwa amsalimii mwenzake, giza havikai pamoja. Sema kushirikiana. Giza haliwezi likashirikiana na nini? Na nuru, kama haiwezekani. Ukiona ndani ya moyo wako unakwazika juu ya mtu mwingine yote ambaye ameokoka hata hajaokoka, kwako kuna giza. Hata kama hajaokoka, wewe unatakiwa ndani yako kusiwepo na giza. Maana aliye na giza hana amani, lakini asiye na giza lolote ana amani ifurikayo. Ndio maana hata unikwazeje, sitakubaliana na wewe, ila wewe utakusalimu amri. Lazima. Siwezi kukubali. Kagiza kaingie tu kwa mwisho. Lazima ukateme haraka. Punga mkono kama unanisikiliza. Kama unataka kupona leo. Amen. Ukiona unatembea, hiyo ameokoka, hiyo hajaokoka. Maana huwezi ukamshuhudia mtu kwa giza, unamshuhudia mtu kwa nini? Kwa nuru. Mtu yoyote ambaye ndani yake hakuna giza ni mtu wa msaada. Ndio maana Bwana Yesu alitoa mfano wa Msamaria mwema. Amen. Akasema palikuwa kuna mtu mmoja alivamiwa na majambazi na wanyang'anyi, wakawa karibu na kumuua. Alafu akapita nani? Kuhani. Akapita nani? Mlawi. Na akapita nani? Msamaria. Msamaria alimwambia nini? Alimchukua akampeleka katika nyumba ya kulala geni, akachukua na nini? Na nini? Divai, akampaka nini? Na mafuta, akamwambia huyu mtu akae mpaka siku nitakapofanya nini? Nitakaporudi, lolote analowia nitakuja kufanya nini? Kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kufanya nini? Huyo manake ndani yake kuna nini? Kuna nuru. Wewe unamuona mtu ana shida unamsema. Wewe unamuona mtu anapitia mabaya unamsengenya. Ndani yako kuna nini? Kuna giza. Ulipiga magoti? Uliomba? Ulifunga? Wakati anasema kama yeye kama Mungu alivyo na sisi ndivyo tulivyo, kama sisi ni watoto wa Mungu na yeye kwake hakuna giza, basi na wewe kwako kusiwepo na giza. Ukimwona mtu ana giza, wewe ndio giza, mchukue yule mtu ni wa kwako, mfanye mmoja wa watu wako. Haleluya. Lakini ukiona leo kanisa leo limebadilika, limekuwa kama kijiwe cha wanyang'anyi. Watu wengine wanatafuta nani leo ana shida? Nani Yaani kama unajua kuongea sana, njoo kaongee kwangu. Kweli utajua rangi. Utajua nini? Rangi. Rangi utajua rangi zote saba. Kama unataka maisha yako yawe mafupi. Amen. Bwana Yesu alipokuja alikuta watu viwete wako gizani, si ndivyo? Aliwakuta viziwi wako wapi? Gizani. Aliwakuta wenye dhambi wako wapi? Lakini hakutamka neno lolote. Aliwaambia wengine, inuka nenda zako. Aliwaambia umepona magonjwa yako. Akamwambia umesamehewa. Hakuongea maneno mengi. Kanisa la leo liko wapi? Sadaka yako ni ipi unaitoa? Kwa nini leo umebadilisha sadaka yako, dhabihu yako ya kweli kuwa mauti? Kwa nini unatangaza mauti yako? Unaposhindwa kutoa sadaka ya kweli, unatangaza mauti yako. Na sadaka sio lazima tu kwenye kikapu. Hata unapotembea nje ya kanisa huko unatoa sadaka. Unapokutana na asiyeamini unatoa sadaka. Unapomsaidia mwingine anayeteseka unatoa sadaka. Kanisa leo liko wapi lenye kutoa dhabihu ya kweli? Kama ndani ya moyoni mwako unawaza hata fulani sitamani awepo kanisani, hata wewe haupo, wewe umeshakufa siku nyingi. Ni mzuka tu unatembea.